Haya, ujambo tena mpenzi mtazamaji wa Star Region. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko hapa katika mkoa wa Kagera katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Biharamulo. Biharamulo tumekuja katika makambi, hitimisho la makambi ambayo yamekamilishwa leo hapa katika mtaa wa Biharamulo. Na kama unavyotazama bango lao, wao wanasema Makambi 2019 Biharamulo, Mungu kwanza, mengine baadaye, na ndo kauli mbiu yetu ambayo inatubebesha katika kipengele hiki ama kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Kumbuka ni Matendo ya Kanisa, vipengele vyote vitatu vitaruka hapa katika mtaa wa Biharamulo. Cha kwanza tunaanza na historia ya kanisa, huduma kuu, pamoja uimbaji na kipaji. Unaachaje sasa kutazama kipindi kama hiki mtazamaji? Kumbuka mwenyeji wenu unaitwa Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera Bwana Isaac yupo kwa uzuri kabisa. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka na mtazamaji wa Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Tupo hapa katika mtaa wa Adventista Sabato, mtaa wa Biharamulo. Ni makambi haya, makambi kwa uzuri kabisa. Tumemaliza kula ndo tumepata kushiba. Nipo na mshiriki hapa mmoja, unaitwa nani?
Renatus.
Wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Kanisa la Waadventista wa Sabato Katoke.
Wapi?
Katoke.
Kadoki.
Katoke.
Katoke. Tueleze sasa, wewe hapo umekambika takriban siku ngapi?
Tokea Ijumaa tano.
Jumatano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini mmekambika hivi? Kwa nini mnakambika hivi?
Kwa sababu ni sikukuu ya vibanda.
Sikukuu ya vibanda, yaani sherehe kwa Wasabato.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo tutegemee kula nini na nini hapa? Mnanikaribisha na mimi?
We karibu, kitakachopatikana ndio hicho.
Huku mnalima ndizi sana, naona tumekupiga ndizi hapo.
Hamna. Hatulimi.
Hamli, mbona hizo ndizi zese?
Tunaemea tu.
Basi hebu mwambie mtazamaji hapo, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya mtazamaji, tupo na mama hapa. Mama sogea kidogo hapa, nimekurupua kwenye banda. Unaitwa nani?
Naitwa Regina Bikandagula, natokea kanisa la Katoke.
Wewe unatokea kanisa gani? Katoke. Huku ni maeneo ya Katoke. Hebu tueleze sasa, makambi haya wewe umekambika takriban siku ngapi?
Yaani mimi makambi haya Mungu amenibariki, niliingia hapa siku ya Ijumaa iliyopita,
Ijumaa ya wiki iliyopita ile. Yaani kabla ya kambi. Ulikuwa umekambika.
Sabato nilisali hapa. Mali ninafurahi sana kuona makambi, nimefika nikiwa ni mzima, nikaona familia yangu, yani tuingie kwenye kambi hili siku ya Ijumaa.
Kwa mmebarikiwa na nini na nini na nini na nini siku ya makambi hapa?
Nimebarikiwa sana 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 na masomo ya wachungaji wakufunzi wetu waliokuwa wakitufundisha.
Kwa faida ya mtazamaji sasa, unafikiri ni kipi kabisa umejifunza hata kidogo tu kwa masomo aliyofundisha wachungaji kwenye sherehe za makambi?
Nimebarikiwa. Nimejifunza kwamba ambapo tu umepungua unakamilishwa, alafu faida kubwa sana ile ya kuwahi kwenye makambi. Chochote kile unakipata, hutapungukiwa na kitu chochote kile.
Sasa hivi unaenda kwenye ibada na Bible.
Naenda kwenye ibada na Bible.
Unawahi siti ya mbele.
Yani nawahi.
Mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Yani Mungu kwanza, mengine baadaye.
Asante mtazamaji, tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka tupo katika mtaa wa Biharamulo, na kama huku unavyoona watu ndivyo wanaendelea kupika, kujiandaa kwenda. Kijana, hebu njoo hapa, njoo, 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 njoo mara moja tu, njoo, njoo. Naona unajiandaa hapo, kuna njoo, njoo, njoo tuongee mambo mawili matatu tu hapa. Hebu geuka huku kwanza, mtazamaji akuone kule. Mtoto mzuri, unaitwa nani?
Gideon Daudi.
Unaitwa Gideon Daudi. Unajiandaa kwenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Umejiandaa kufanyaje leo, siku ya leo, siku ya makambi? Umenunuliwa nguo za zawadi siku ya makambi?
Ndiyo.
Umekuja tangia lini hapa?
Jumanne.
Jumanne.
Ndiyo.
Haujatoka kwenda shule?
Ndiyo.
Basi mtazamaji, tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka hii ni Star Region, Matendo ya Kanisa. Mtazamaji wa Star Region, tumerejea tena hapa katika kipindi cha Matendo ya Kanisa. Kipengele kilichofuata sasa hivi ni kipengele cha historia ya kanisa. Historia ya kanisa leo tuko hapa katika mtaa wa Biharamulo. Tumebahatika kuwa na kiongozi wa mtaa huu ambaye ni mchungaji wa mtaa huu. Tutaenda kumjua anajulikana kwa jina gani na nini kinachotarajiwa kukizungumza hapa. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Asante.
Mtazamaji, ni historia ya kanisa. Historia ya kanisa leo tutakutana kupata habari kuhusu kanisa hili la mtaa wa Biharamulo limetokea wapi na mpaka limekuwa hivi, limegawanyikaje? Na tunao waasisi hapa, waasisi wa kanisa hili. Atazungumza yeye anaitwa nani na anahusikaje hapa. Mzee, shikamoo, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Vedastus Masige Gaspari.
Upo hapa takriban ya kuanzia mwaka gani?
Hapa Biharamulo nimekuwepo toka mwaka 1981 Disemba hapa Biharamulo.
Pengine unaweza kutueleza sasa kwa ufupi tu kwamba ili kanisa lilitokea wapi na ilikuwa ni mwaka gani kama una kumbukumbu kwa uzuri.
Ili kanisa lilitokea kanisa la Nyamilembe.
Wapi huko?
Nyamilembe Chato.
Chato.
Chato. Wakati huo kanisa hili lilikuwa chini ya conference ya Mara.
Mara Conference.
Mara Conference.
Sio South Nyanza sijui na nini, Mara Conference.
Mara Conference.
Ndio.
Na baadaye kanisa hili likatengwa kutoka Nyamilembe kuja Biharamulo kwa mwaka 1985.
85.
85. Pastor Makwasa kutoka Mara Conference ndo alikuja kutenga kanisa hili.
Yaani kanisa likawa sasa linajitenga.
Najitenga kanisa moja la Biharamulo ambayo ilikuwa mtaa mmoja ilikuwa ni Nyamilembe.
Kanisa moja hilo. Nyamirembe.
Nyamilembe ndio.
Twende katika mtaa sasa. Mtaa ulianzishwa mwaka gani hapa?
Huu mtaa wakati baada ya kutengwa ndo kaanza mtaa moja kwa moja wa Biharamulo.
Ambao ni mtaa wa Biharamulo.
Ulikuwa na kanisa moja ambalo ni Biharamulo mjini.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana mzee, mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya, asante mtazamaji, bado tunaendelea. Tupo na mchungaji hapa. Mchungaji, unaweza kusogea kidogo tu hapa. Mchungaji sasa wa mtaa huu, mtaa wa Biharamulo, mtaa wa Biharamulo. Mchungaji, shikamoo, na unaitwa nani?
Marhaba, mimi naitwa mchungaji Audifasi Bureta.
Audifas. Audifas, kabila gani hilo?
Mimi ni Mchaga.
Sawa sawa. Pengine mchungaji tueleze sasa, mzee wa asisi wameeleza hapa ni kumbe ndio mtaa ulianzia hapa hapa. Na umekuja ukaendelezesha sasa. Ulianza mwaka gani kuendelezesha hapa?
2015 mwezi Desemba.
15 mpaka leo.
Naam.
Ndio, pengine ulianza na washiriki wangapi na mpaka leo unakumbuka ni wangapi?
Nilianza na washiriki 800
Wa mtaa mzima.
wa mtaa mzima,
Takriban makanisa mangapi?
makanisa 12,
Alafu washiriki 800.
washiriki 800 ndio.
Oh. Pengine sasa tueleze sasa hivi una takriban washiriki wangapi?
Wastani wa washiriki 1300.
Wow.
Naam.
Mtazamaji, makofi kwanza tafadhali. Kutoka 800 mpaka 1300.
Naam.
Wow, safi sana. Pengine sasa unaweza ukatueleza takriban ulivyoanza mwaka 2015 na leo, unafikiri changamoto zipi umezipitia hapo mpaka leo kufikia kuwa na idadi ya washiriki wengi hivyo?
Ya changamoto ni kwa swala zima la upokeaji wa Injili katika mazingira haya. Kusema kweli bado ni magumu, ni maeneo mapya. Ya tofauti.
Yaani maeneo mapya kivipi? Mapya.
Yaani Injili ya Waadventista wa Sabato bado ni mpya katika maeneo haya. Wengi bado hawajafahamu habari hizi za Waadventista wa Sabato, na hivyo tunapopeleka mikutano mahali inatuvia ugumu ya kupata waumini wengi. Na wakati mwingine mnaweza mkafanya mikutano wiki tatu mkatoka na watu 5, watu 10, watu 20. Ya. Ndio.
Lakini ukajitahidi mpaka kufikisha watu 1000 na 300.
Naam, tunafanya ya kwa sababu tunafanya mikutano mara kwa mara. Ya tunabatiza kidogo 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 kidogo.
Umepanga nini sasa kwa sasa hivi mwaka huu ili kuendeleza injili ya Mungu kukua mbele?
Ya tumewashirikisha katika huduma za uinjilisti katika hii total member involvement,
Inamaanisha nini total member involvement?
kila mmoja kushirikishwa. Na hivyo basi tumetumia vipawa vya washiriki, waimbaji, wainjilisti, washiriki wa kawaida kuhakikisha watu wanafikiwa mahali walipo kwa njia mbalimbali, kutumia huduma za vijana, matendo ya huruma, watoto na programu mbalimbali za kanisa, ili mradi tu kila mmoja kuhusika katika swala zima la uinjilisti.
Mtaa Biharamulo ni jimbo la wapi?
Western Tanzania Conference ya jimbo la Magharibi, makao makuu yako Kigoma.
Conference, ambao makao makuu ya jimbo yako wapi?
Naam.
Haya mzee, basi tueleze sasa, umetarajia kufanya nini kwa mwaka huu na ni nini lengo lako kwa mwaka huu na Na leo kuna, kabla ya hilo, leo kuna makambi, hitimisho la makambi hapa, na kila mwaka mnafanya makambi. Kwa faida ya mtazamaji sasa, hebu tueleze kwanza ajue maana ya makambi ni nini, sikukuu ya vibanda ni nini, maana tunakuwa tunaenda season ya makambi. Hebu waeleze watazamaji maana ya makambi ni nini, ajue.
Makambi ni mikutano ya kiroho ambayo washiriki ama waumini wote hukusanyika mahali pamoja kwa muda wa wiki nzima. Wanajenga vibanda kama mnavyoona mabanda haya hapo, na wanakaa kwa wiki nzima kufundishwa semina za familia, mafundisho ya vijana, malezi ya watoto, ujasiriamali, mafundisho ya kiroho kwa wiki nzima. Hiyo ndiyo maana ya mikutano ya makambi, na huwa inafanyika mara moja kwa mwaka,
Kuanzia mwezi wa ngapi?
kuanzia mwezi wa 6 mwishoni kwenda mwezi wa 7.
Yaani sikukuu ya mavuno.
Naam.
Sasa kwa nini inaitwa sherehe alafu nasikia tena kuna mafundisho ya Biblia na nini? Kwa nini sio sherehe tu, watu wawe ni kula, kunywa, wanalala. Kula, kunywa, kuimba, wanalala.
Naam. Mafundisho ya kiroho ni ya muhimu kwa sababu mikutano hii ina makusudi ya kuwarejesha watu kwa Mungu. Baada ya kusafiri kwa mwaka mzima, watu wanakuwa wamepungua hapa na pale. Mafundisho ya kiroho ama mafundisho ya Biblia yanawafanya tena watu kuanza upya maisha yao na kuwaandaa kuwa tayari kukutana na Yesu, maana anakuja.
Haya, neno moja kwa mtazamaji sasa kumkaribisha katika ibada za kwako.
Naam, ninawakaribisha wapenzi wasikilizaji na watazamaji katika mikutano hii makini ya kiroho, mikutano ambayo huwa inabadilisha maisha ya watu. Hata wale ambao walikuwa wajui umuhimu wa kazi na ujasiriamali, wakija katika mikutano hii njozi zao zinabadilika mara moja. Wale ambao walikuwa wamekata tamaa katika maisha, wakikutana na mafundisho haya ya kiroho, wanapata tena matumaini upya na wanajiandaa kukutana na Yesu anayekuja. Naam.
Asante. Sasa hebu tengeneza pause hivi. Aha. Haya, mwangalie mtazamaji. Mwambie Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na ndio moto wenu wa kambi hili.
Na ndio moto wetu wa makambi mwaka 2019.
Na sisi ndio moto wetu wa matendo ya kanisa. Mungu kwanza, mengine baadaye. Asante, barikiwa na matangazo haya mtazamaji. Tupate break fupi, tukirejea nitakujuza nini kinaendelea. Asante.
Najua Bwana wangu wanipenda mimi niliye mdhambi, ulikufa kwa ajili yangu mimi nipate uzima. Najua Bwana wangu wanipenda mimi niliye mdhambi, ulikufa kwa ajili yangu mimi nipate uzima. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi. Najua ulivyo mwema Bwana wangu, maana Usifiwe Bwana. Najua ulivyo mwema Bwana wangu, hata kwa wenye dhambi, watu wema wabaya wote wawapenda. Usifiwe Bwana. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi. Bwana wangu wanipenda, sina rafiki kama wewe, nami Bwana wangu nakupenda, sitakuacha kamwe mimi.
Sisi sote tu wa dhambi, tusafishe mioyo yetu na tufae kuitwa wanao uliotukomboa. Shukrani zetu twatoa kwa mibaraka unayotupa, afya njema na mahitaji yote vinatoka toka kwako wewe Bwana muumbaji wa ulimwengu. Shukrani zetu twatoa kwa mibaraka unayotupa, afya njema na mahitaji yote vinatoka toka kwako wewe Bwana muumbaji wa ulimwengu. Shukrani zetu twatoa kwa mibaraka unayotupa, afya njema na mahitaji yote vinatoka toka kwako wewe Bwana muumbaji wa ulimwengu. Kambi la mbinguni, natamani niwepo pale. Kambi la mbinguni, nisikose pale. Kama hapa chini ya jua, yapendeza vipi mbinguni, siwezi kusimulia. Jitahidi uwepo ndugu. Kambi la mbinguni, natamani niwepo pale. Kambi la mbinguni, nisikose pale. Kama hapa chini ya jua, yapendeza vipi mbinguni, siwezi kusimulia. Jitahidi uwepo ndugu. Ni mwaka jana Mungu wangu ulikuwa nami katika makambi, nilijivunia uweza wako, na sasa tena uko na mimi. Nasema asante Bwana kwa ulinzi wako kwangu. Nasema asante Bwana kwa ulinzi wako kwangu. Ni mwaka jana Mungu wangu ulikuwa nami katika makambi, nilijivunia uweza wako, na sasa tena uko na mimi. Nasema asante Bwana kwa ulinzi wako kwangu. Nasema asante Bwana kwa ulinzi wako kwangu. Kambi la mbinguni, natamani niwepo pale. Kambi la mbinguni, nisikose pale. Kama hapa chini ya jua, yapendeza vipi mbinguni, siwezi kusimulia. Jitahidi uwepo ndugu. Kambi la mbinguni, natamani niwepo pale. Kambi la mbinguni, nisikose pale. Kama hapa chini ya jua, yapendeza vipi mbinguni, siwezi kusimulia. Jitahidi uwepo ndugu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Tunaelekea katika huduma kuu kwa sasa hivi, na huduma kuu kwa siku ya leo inaruka kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Biharamulo. Biharamulo, ibada inaletwa na mchungaji anajulikana kwa jina la Masengo Mambwe, Masengo Mambwe, na somo analotoa linasema tohara ya moyo, tohara ya moyo. Nyuma yangu ni kwaya ya Amo na Dorcas ambao wanatokea pale Chato. Wanakuja na wimbo unaojulikana unasema moyo wangu mdanganyifu. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Naitwa Yohana Benjamin.
Moyo wangu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hakuna mwanadamu awezaye kujua. Moyo wangu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, hakuna mwanadamu awezaye kujua, ila Mungu peke yake ndiye anayejua. Mawazo ninayowaza moyoni anajua, ila Mungu peke yake ndiye anayejua. Mawazo ninayowaza moyoni anajua. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote. Ninalohitaji Mwokozi, badiliko moyoni, maovu yamenizunguka, nirehemu Mwokozi. Ninalohitaji Mwokozi, badiliko moyoni, maovu yamenizunguka, nirehemu Mwokozi. Niite upya Yesu, nami nitaitika, neno lako uliandike ndani ya moyo wangu. Niite upya Yesu, nami nitaitika, neno lako uliandike ndani ya moyo wangu. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo Maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote. Moyo wangu umeuona uzuri wako Yesu, ndiyo maana ninahitaji uwezo wako Bwana, niumbie upya Mwokozi, moyo wenye upendo, niyafanye mapenzi yako maisha yangu yote.
Ambaye na umri kuliko na kambi wote, na amehudhuria katika kambi hili kwa uaminifu, aje hapa, kuna zawadi yake. Asante bibi. Na kama utakuwa unafikiri wewe una umri wa miaka 200 na unaona yeye ana miaka 100 na wewe unapita mbele, msaidie babu kupita aweze kuja. Amehudhuria kambi na uzee wake huu na bibi kwa uaminifu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Tutashirikiana na wageni, mkurugenzi na mchungaji Halira kuwabariki babu na bibi wamehudhuria kambi kwa uaminifu. Wenzangu watashuka kwa chini wakabidhi kwa hapa mkurugenzi. Fundisho, wewe kijana, mtumikie Bwana maisha yako yote. Kama wewe ni kijana umepiga piga chenga, unakuja kwa kubipu, alafu babu hapa anahudhuria kwa uaminifu. Kitabu kinasema ushindi katika Kristo. Bwana aweze kuwabariki sana. Babu, nipe mkono. Ubarikiwe sana. Na bibi, zini wa kanisa gani hili? Bwana azidi kuwabariki sana. Muendelee kushinda katika Kristo. Na Bwana aendelee kuwapatia uzee ulio mwema. Simame kwa namna hii ili wanaochukua matukio pale waweze kuyapata vizuri. Babu, na miaka mingapi?
Nimezaliwa mwaka 1933.
1933. Utapiga hesabu kwamba ni miaka mingapi hiyo. Na bibi yetu hapa
Mimi nimezaliwa mwaka 39.
1939. Mwende mkapumzike. Bwana aendelee kuwapatia ushindi katika Kristo. Naam.
Tunaendelea kutoa zawadi jamani. Bwana pewe sifa. Tunaendelea kutoa zawadi. Zawadi inayofuatia ni kwa mtu ambaye sio Mwadventista lakini ameendelea kuhudhuria kambi hili mwanzo mpaka mwisho. Amesikia neno la Bwana linatajwa hapa, akaona ni vema kuwemo katika kusanyiko la watu wanaomtafuta Bwana. Mtu ambaye sio Mwadventista. Amen. Kuna wazazi wa hao watoto hapa kwenye kambi, waje pia nao mbele hapa. Tunahitaji kutoa ombi maalum kwa ajili yao. Malezi ya watoto ni swala muhimu sana. Swala muhimu. Kumlea mtoto katika njia impasayo, asiiache hadi atakapokuwa mzee. Misingi ya imani ya watoto au mkalilishi mafungu ya watoto. Ujifunze kwamba unao wajibu. Utaulizwa, liko wapi lile kundi zuri nililokupatia? Utaulizwa. Fanya sehemu yako kwa bidii na kwa uaminifu. Bwana pewe sifa. Umlee mtoto huyo katika kumfahamu Bwana, aweze kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, akiandaliwa kuwa raia bora hapa duniani, lakini zaidi sana raia bora katika ufalme wa wapi? Katika ufalme ule wa mbinguni. Zawadi ziko hapa. Zawadi ziko hapa, tunahitaji kuwapatia zawadi. Amen, amen, haleluya. Sikukuu kama hizi ni za kila mmoja, kila mmoja. Aliye mgeni yeyote pale nyumbani, mfanyakazi mwenzako, kila mmoja anapaswa kubarikiwa na sikukuu hizi, kwa sababu zinatuandaa sote kwa ajili ya kambi kubwa la wapi? Kwa ajili ya kambi kubwa lile la kule mbinguni. Injili ya Yohana sura ile ya 3. Injili ya Yohana ile sura ya 3 ndipo tunapohitaji kuanzia pale neno letu katika mchana huu wa leo. Na unapoendelea kufungua pale katika Injili ya Yohana sura ya 3, tutaangalia kuanzia lile fungu la kwanza na kuendelea mpaka lile fungu la 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 fungu la kwanza na kuendelea mpaka lile fungu la 10. Tohara ya moyo. Yesu anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, ni mwili. Mwanadamu aliyezaliwa baada ya Mwanzo 3 ni mdhambi. Makusudi yake ni maovu, mielekeo yake ni ya ubinafsi, ni ya uchoyo. Hiyo ndio asili yake. Amezaliwa katika mwili. Na Yesu anaambia Nikodemu, mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Mtu wa design hiyo, mtu wa sampuli hiyo hawezi kuona ufalme wa nani? Au ufalme wa Mungu, haiwezekani. Moyo huwa mdanganyifu. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Huo moyo. Huo moyo. Huo moyo hauaminiki. Hauaminiki. Moyo. Wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi. Ili uweze kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, katika ndoa yako, katika ujana wako, ili Mungu aweze kuwa wa kwanza, lazima Yesu autahiri huo moyo. Tukasoma katika Kumbukumbu la Torati 10 fungu la 16 kwamba zitahirini govi za mioyo yenu. Huo moyo uweze kutahiriwa na Yesu Kristo. Huo moyo uweze kubadilishwa, ule moyo wa dhambi, moyo wa dhambi uweze kupewa moyo mpya, kama waimbaji walivyoimba hapa. Ndivyo utakapoweza kuweza kuwa mshindi na kuyafanya yale ambayo Yesu anatarajia yaweze kufanyika. Swala la kutahiriwa, swala la tohara lilikuwa ni agano ambalo Ibrahimu alipewa na Mungu. Watakatifu wa Mungu, katika Mwanzo 17 fungu la 9 mpaka la 12, Mungu akampatia Ibrahimu agano. Wale wote walioamua kujisalimisha kwa Mungu walitahiriwa. Wote waliokuwa na imani katika Ibrahimu, imani katika Mungu, walitahiriwa. Na swala la kutahiriwa likaendelea hadi kipindi cha Mtume Paulo akiendelea kuhubiri, mpaka likawa ni kikwazo kwa watu wengine kumpokea Yesu eti tu kwa sababu hawajatahiriwa. Tohara. Mpaka ikabidi kikao kikae pale Yerusalemu kutoa mwongozo kama jamani, hili swala la kutahiriwa, hii tohara ya mwili sio kitu kinachotakiwa, ni watu kuyatii mapenzi ya Bwana. Wengine wametahiriwa lakini hawayatii mapenzi ya Bwana. Kutahiriwa. Na Paulo akiendelea kuzungumza kuhusiana na swala hili la kuweza kutahiri, ikahama sasa kutoka tohara ile ya kimwili kwenda kwenye tohara ya kiroho. Tohara ya kiroho ndio hiyo ambayo Yeremia pia anazungumza, Yeremia 4:4. Kutahiri govi za mioyo, sio tohara ile ya kimwili. Kutahiri mioyo ili mioyo iweze kumpenda Mungu, uweze kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa ujasiri wote, kwa akili zote. Lazima huo moyo utahiriwe uweze kuyafanya mapenzi ya Bwana. Kumbukumbu la Torati 30 fungu la 6. Huo moyo uweze kuyafanya mapenzi ya Bwana. Mungu aweze kuwa ni wa kwanza, uweze kutoa vyote ulivyo navyo. Lazima kwanza umpatie Mungu moyo wako. Mungu anahitaji moyo wako kuliko pesa ulizo nazo. Mungu hana shida ya pesa, hana shida ya dhahabu, madini yote na kila kitu ni cha kwake. Anachohitaji ni moyo wako. Hiyo ndiyo ibada yenye maana ambayo Paulo anasema katika Warumi 12 fungu la kwanza, kuitoa miili yetu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kuitoa mioyo yetu, hiyo ndiyo ibada yenye maana. Mwinjilisti Yohana tohara ya namna hii anaisema kwamba ni kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kila mmoja aliye hapa ana mzazi wake, kuna tarehe fulani alizaliwa. Huo ni uzazi wa kimwili. Uzazi wa design hiyo wa kwanza uliozaliwa na baba yako na mama yako hauwezi kutosha kukustahilisha kukubalika mbele za Bwana. Hauwezi kutosha kukusaidia kutembea katika mapenzi ya Bwana. Hauwezi kutosha kukusaidia kuyafanya mapenzi ya Bwana. Na Nikodemo akienda kwa Yesu, tena alikwenda usiku asiweze kuonekana. Usiku akamwendea Yesu akihitaji naye kufahamu taratibu za kuwa mshindi, aweze kupata uzima wa milele kwa namna gani. Na Yesu anamwambia ni jambo rahisi, lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo anamwambia, mbona sijaelewa? Mimi na uzee wangu tena niingie kwenye tumbo la mama? Anamwambia hapana, huo ulikuwa ni uzazi wa kwanza, ambao uzazi wa design hiyo hauwezi kukustahilisha kuingia katika makao ya milele. Lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo anamwambia Yesu, mbona sijaelewa? Yesu anamwambia, si ulizaliwa na mama yako? Ndiyo, kimwili eh. Sasa lazima uzaliwe pia kiroho. Kiroho. Nikodemo anamwambia, mbona sijaelewa? Anatoa mpaka na mfano jinsi upepo unavyovuma. Upepo ukivuma hauwezi kuona upepo, lakini kazi za upepo zinaonekana. Lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu hujaunganisha moyo pamoja na Bwana. Yohana anazungumza habari ya tohara ya moyo kwamba ni kuzaliwa upya, ni Roho Mtakatifu kufanya kazi katika maisha yako. Katika Warumi sura ile ya 6 fungu la kwanza mpaka lile la 6, Warumi sura ile ya 6 fungu la kwanza mpaka la 6, Paulo anaita tohara hii ya moyo kwamba ni kuifia dhambi, ni kuzika utu wa kale. Wale ambao jana wamebatizwa pale, wale ambao leo watabatizwa pale, wale ambao huko nyuma walikwisha kubatizwa kwa ubatizo ulio sahihi, ubatizo wa maji mengi. Bwana apewe sifa. Huo Ndio ubatizo ulio sahihi. Lakini kuna ubatizo ulio wa lazima. Ulio wa nini? Unaweza kuwa umebatizwa kwa ubatizo ulio sahihi, lakini kama bado haujabatizwa kwa ubatizo ambao ni wa lazima, hawezi ukaiona ile mbingu. Mtu mmoja akasema, kwa nini nyinyi mnabatiza watu mara nyingi nyingi? Nikamwambia hapana, hao ambao wanaingia mara nyingi nyingi wamekwenda kuoga na kuogelea na kupunguza jasho na joto limekuwa kali, hawajabatizwa. Tena kila mtu anaingia pale, anatoka upande wa pili kwenye pombe kama kawaida, huyo alikwenda kuoga. Katika Warumi sura ya 6 fungu la kwanza na kuendelea, Paulo anasema jinsi mlivyokufa pamoja na Kristo, mkaifia dhambi, mkaizika dhambi, ndipo mkafufuka sasa, mkatoka katika kaburi lile katika upya wa uzima, mkiwa mmeunganika pamoja na Kristo. Na anasema nyie ambao mlikwisha kuifia dhambi, sasa iweje tena muendelee kutembea katika dhambi? Marehemu akifa, marehemu, si ndio? Wangapi wameshawahi kuhudhuria misiba na nafasi ikatolewa kwa ajili ya kumuona marehemu? Ile huduma sio kwa ajili ya kumwaga. Ah, jamani, sasa ni muda wa kumwaga marehemu. Wewe unaweza kumwaga marehemu wewe? Sio kumwaga, ni kushuhudia kwamba kifo ni halisi. Kwa huyu ambaye amelala hapa sio kwamba amezimia, amekufa. Sio kumwaga. Wewe unaweza kumwaga marehemu wewe? Unamwaga marehemu wewe nani? Unamwaga marehemu? Yule marehemu yuko pale. Kama kuna mtu alikuwa anampenda, hamna tena. Upenzi hapo tena. Kuna mtu alikuwa anamchukia, hakuna tena chuki pale. Hakuna. Marehemu huyo. Kama alikuwa na duka lake, mambo ya duka yapo tena, huyo marehemu. Ndivyo inavyotakiwa. Yule msafiri wa mbinguni ambaye ameikubali tohara ya Kristo, anapoingia katika kaburi na kuizika dhambi, dhambi izikwe, anapotoka atembee katika upya wa maisha. Kama alikuwa ni mtukanaji, mambo ya kutukana ameisha, kwa sababu roho ya kutukana imekufa na imezikwa, haipo. Kama alikuwa ni mzinzi, atembee akiwa mwaminifu, hana michepuko, kwa sababu amezika utu wa kale, amekuwa kiumbe kipya. Lakini akitoka pale akaendelea kama kawaida, huyu alikwenda kuoga. Endelea kumwombea ifike siku aweze kubatizwa kikweli kweli. Warumi sura ya 13 fungu la 11 mpaka la 14. Warumi sura ya 13 lile fungu la 11 na kuendelea mpaka katika lile fungu la 14. Paulo anaendelea kueleza habari ya tohara ya moyo. Warumi sura ya 13 na lile fungu la 11 mpaka lile la 14. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya nini? Tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kuna mabadilishano pale ambayo yanatokea, kuna tohara ambayo inapita pale. Yale mambo ya giza kuachana nayo na kuyavua sio kazi unayoweza kufanya wewe, hauwezi. Mabadilishano ya ajabu, kuhama kutoka katika matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru kama inavyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali fanyeni namna gani? Mvaeni Kristo. Na ni muunganiko ambao ni zaidi tu ya kuvaa nguo. Habari ya kumfuata Kristo, habari ya kumpenda Mungu, sio ukarabati wa utu wa kale. Sio ukarabati wa utu wa kale.
Hazijawadia, kwa maana ya kwamba matengenezo haya ndiyo yatakayotufanya kusimama imara mpaka utakapokuja Yesu. Hivyo baada ya ibada za mchana wa leo tuonekane tukiwa tumesogezwa chini ya msalaba wako. Waweke waumini na washiriki wote, wageni na hata waliokuja kuabudu kwa siku ya leo, baada ya kuwa wamesikia hotuba hizi, niwaweke mikononi mwako Yesu, ukawatendee watumishi wako haki yote. Lakini kuna jeshi la wanafunzi wametoka hapa mbele kwa lengo la kuwekwa mikononi mwako. Unaofahamu, unaifahamu mioyo yao, unafahamu hata bongo zao. Kuna wengine wamejishughulisha mno na kusoma, wanarudia rudia, lakini bado akili na sahau. Kuna wengine wamevutwa na magurupu mabaya, wameshindwa hata kusonga mbele na masomo. Kuna wengine wamekata tamaa na masomo magumu. Kuna wengine Yesu tu basi haona mwelekeo. Nikuombe na nikusihi mchana wa leo, waumbie akili na moyo mpya wa kupenda na kuweza masomo. Mchana wa leo onekana kwa wanafunzi hawa. Mchana wa leo Yesu kawashindia watoto wako, wale ambao wamejiingiza kwenye tabia mbaya, tabia ambazo huenda ni kero. Kuna wengine hata wanaliza wazazi wao kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya aidha uvutaji wa madawa ya kulevya, bangi na vitu vingine. Kuna watoto wengine hata hapa wanaliza wazazi wao kwa sababu ya tabia za wezi. Mikononi mwako Yesu nawaweka vijana hawa, dhambi zao zote hizo tuzikemee na zikashindwa kwa mamlaka ya jina lako, ili baada ya kuwa wametoka hapa hawa watoto wasilize wazazi wao tena. Baada ya kuwa wametoka hapa wasiwe kero kwa walimu wao. Baada ya kuwa wametoka hapa wasiwe kero kwa wanafunzi wenzao. Baada ya kuwa wametoka hapa wasiwe kero kwa jamii. Baada ya kuwa wametoka hapa wakaonekane na upya wa pekee, na hivi kwa sababu wamekutana na wewe. Ninaomba uwatakase kwa ile kweli. Jeshi dogo lililojitoa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya ubatizo, nao Yesu niwaweke mikononi mwako. Wapokee kama walivyojitoa, wahurumie. Unafahamu dhambi ilivyowazuzua. Ninaomba Yesu wa upande wao. Wakati fulani watachekwa na kushambuliwa, wakati fulani watanenewa maneno mabaya, wakati fulani watasemwa, wakati fulani watakatishwa tamaa. Ninaomba uwashike mkono Jehova. Programu zingine zilizoko mbele yetu, lakini wote tunaomba utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ninaomba kwa jina lako Yesu, amen.
Nikushukuru sana, asante, asante, asante sana kwa kuchagua runinga yako pendwa kabisa Matendo ya Kanisa. Bila shaka umebarikiwa na matangazo haya. Kama umebarikiwa, kuna namba zinapita chini ya runinga yako hapo. Toa komenti yako, nini kifanyike, nini tuboreshe, nini cha kufanya, na kama ukituhitaji tuje katika kanisa lako ama mikutano ya Injili, makambi, tunakuja kwa uzuri kabisa. Kikubwa angalia namba zinazopita chini ya runinga yako hapo. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa YouTube. Vipindi vyote, kama ulipitwa na kipindi chochote utakuta YouTube kwa uzuri kabisa. Jina langu naitwa Yohana Benjamin, kwa niaba ya crew nzima ambayo tumeambatana nayo kuja hapa mkoani Kagera. Bwana Isaac yuko kwa uzuri kabisa, kameramani Kitomali yupo kwa uzuri kabisa, na mimi Yohana Benjamin mtangazaji makini kabisa. Tukutane tena siku nyingine, wakati mwingine kama huu. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Bye bye.